Ambaye kubarikiwa utapoitoa ili ubarikiwe, ni ile ambaye sadaka aliyoitilia Mungu huweze kuitoa, ambaye ni agano lake takatifu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sadaka ya fungu la kumi utaweza kuitoa kwa uaminifu, maana yake Mungu atasimama ili kuweza kuachilia milango na madirisha ya mbinguni ili kumwaga baraka mahali pa nyumba yako, mahali pa ndoa yako, mahali pa watoto wako, mahali pa kazi yako. Atamimina baraka nyingi, wala nafasi haitatosheza.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa maana yake yule ambaye anaiba hiyo zaka, si ndio? Anaiba hiyo fungu la kumi, maana yake asiyetoa kwa uaminifu, maana kwamba tayari huyo hawezi kupata hiyo baraka.
Ndio. Ndio.
Bwana Yesu sana.
Amen.
Kwa sababu huyo ni mwizi, maana yake tayari amekosea, tayari ametenda dhambi, maana yake itayosimama ni laana juu yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kumbe dawa ya mtu aliyelaaniwa, wakati mwingine anahitaji baraka, wakati mwingine anahitaji ukombozi, wakati mwingine anahitaji kuona mafanikio, lakini mafanikio yake hayaoni, ni kwa sababu ya kuiba. Sema mwizi, Sema ameiba.
Mwizi. Ameiba.
Kwa kuwa mwizi, ile baraka ambayo kwa amekusudia Mungu hauwezi ukaipokea. Hata ule uponyaji alikuwa amekusudia kwako hauwezi ukaupokea. Ule muujiza ambao alikuwa amekusudia kwako hauwezi ukauona, hata kwa ndoa yako, wala kwa mchumba wako, wala kwa watoto wako, wala kwa kazi yako, kwa biashara yako, hauwezi ukaweza kupata kuona, kwa sababu wewe ni mwizi. Kwa sababu ya wizi, na yeye anafunga milango ya nini? Ya baraka. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa tusogee kidogo tena tuangalie jinsi ambavyo anavyohitaji kutubariki tunavyomtolea Mungu unapotoa kwa uaminifu. Karibu Walawi, Walawi sura ya kwanza, tuanzie mstari wa kwanza. Walawi sura ya kwanza mstari wa kwanza tukimbia hadi 16.
Walawi
Walawi sura ya kwanza mstari wa kwanza anzia.
sura ya kwanza Nami nitakwenda kusoma mambo ya Walawi sura ya kwanza na ule mstari wa kwanza. Biblia inasema, Bwana akamuita Musa
Bwana Mungu akamwita Musa
na kusema naye kutoka katika hema ya kukutania, akamwambia, nenda na wana wa Israeli
na kusema naye kutoka katika hema ya makutanio, akamwambia Musa, nenda na wana wa Israeli uwaambie hivi, mtu wa kwenu
uwaambie, mtu wa kwenu atakapomtolea Bwana matoleo,
atakapomtolea Bwana matoleo,
mtatoa matoleo yenu katika wanyama na mifugo,
mtatoa matoleo yenu katika wanyama na mifugo yenu,
katika ng'ombe na katika kondoo.
tena katika ng'ombe na katika kondoo. Tena
Matoleo yake
matoleo yake, tena
matoleo yake
matoleo yake, tena
kwamba ni sadaka ya kuteketezwa ya ng'ombe.
Kwamba matoleo yake hayo ni sadaka ya kuteketezwa kwa ng'ombe. Karibu twende.
Atatoa ng'ombe mume
Atatoa ng'ombe mme tena aliye sio mlemavu.
mkamilifu,
Bwana Yesu asifiwe sana.
ataleta mlangoni pa hema
Ataleta mlangoni pa hema ya kukutania ili aweze kukubaliwa mbele za Bwana.
ya kukutania ili akubaliwe mbele za Bwana. Mstari wa 4.
Changamka. Mstari wa 4 twende.
Kisha ataweka mkono wake
Kisha ataweka mkono wake juu ya hiyo sadaka ya kuteketezwa, nayo itakubaliwa kwa ajili Yake ili kufanya upatanisho Kwa ajili yake.
juu ya kichwa cha hiyo sadaka ya kuteketezwa, nayo itakubaliwa kwa ajili yake. ili kufanya upatanisho kwa ajili yake. Mstari wa 5, naye atamchinja huyo ng'ombe mbele ya Bwana.
Mstari wa 5 naye atamchinja huyo ng'ombe Mbele ya Bwana Mungu.
Kisha wana wa Haruni,
Kisha wana wa Haruni sasa, hao makuhani wataileta karibu hiyo damu na kuinyunyiza damu yake kando kando katika madhabahu iliyowekwa mlangoni Pa hema ya makutanio.
hao makuhani, wataileta karibu hiyo damu na kuinyunyiza damu yake kando kando katika madhabahu iliyo hapo mlangoni pa hema ya kukutania. Kisha atachuna sadaka ya kuteketeza na kuikata vipande vyake.
Kisha atachuna sadaka ya kuteketeza na kuikata Vipande vyake.
Kisha wana wa Haruni watatia moto juu ya madhabahu na kuzipanga kuni juu ya moto.
Kisha wana wa Haruni watatia moto juu ya madhabahu na kuzipanga zile kuni Juu ya ule moto.
Kisha wana wa Haruni
Kisha wana wa Haruni tena wale makuhani watazipanga kuni zao zilizo juu ya moto Uliopo juu ya madhabahu.
makuhani watazipanga kuni zao zilizo juu ya moto uliopo juu ya madhabahu. Lakini matumbo yake
Lakini matumbo ya zile ng'ombe na miguu ya zile ng'ombe ataiosha tena kwa maji, na hayo na huyo kuhani sasa
na miguu yake ataiosha kwa maji, na hayo na huyo kuhani ataviteketeza vyote juu ya madhabahu ili iwe sadaka ya kuteketezwa,
ataziteketeza vyote juu ya madhabahu ili iwe sadaka ya zabihu
zabihu ya kusongezwa kwa njia ya moto, ya harufu ya kupendeza kwa Bwana.
ya kuto kusogezwa kwa njia ya moto, ni harufu tena ni harufu ya kupendeza Kwa Bwana. Chapia Yesu makofi ya shangwe. Yesu asifiwe sana.
Amen.